Hakikisha kwamba Uislamu inafuatwa ndani ya nyumba yako, na hii ndio jambo kubwa ambayo Waislamu wanahitajika kuwa nayo. Unajua, sisi hatuwezi kuwalazimisha watu kwa lazima kufata baadhi ya maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, wala hatuwezi kuwakataza kwa nguvu, lakini ndani ya nyumba yako ni lazima nguvu itumike. Wewe ndo masul, masulia ni yako wewe kama mzazi, hasatan baba mwanzo, alafu mama anafata. Si wewe leo mtoto wa miaka 7 anakuvutia sigara, wewe unamwangalia tu. Mkanye, mweleze ubaya wa sigara ni kitu gani, kwa sababu ukimwachia sigara ataenda atavuta sigara, mwisho wake ataanza kuvuta bangi, mwisho ataanza kutafuna miraa na atatumia dawa za kulevya za cocaine, na mwisho wake atampiga ngumi baba yake. Baba, unaniambia nini? Kwenda huko! Baba gani wewe? Alafu tunasema angalieni watoto wa siku hizi hawasikizi wazazi wao. Kumbe we mzazi mwenyewe ndo ambao umemwachia huyo mtoto. Leo mtoto mdogo wa kike, wewe mzazi, mtoto wa kike huyu unamvisha suruali ya kiume, unaambiwa na majirani Waislamu, jamani, huyu ni mtoto wa kike huyu, hii vazi ulomvisha ni vazi la kiume, lini atajua hijabu huyu? Mvishe vazi la kike. Baba anasema bado ni mdogo huyu bwana, akishafika umri wa kubaleghe nitamvisha mavazi ya hijabu. Sasa huyu mtoto anapofika umri wa kubaleghe, mzazi anaanza kuona mavazi ya ajabu ajabu. Mtoto anavaa vazi la ajabu, subhanallah, maziwa yote yako nje, mwili yote unaonekana, makwapa yake yako wazi, mapaja yake yako wazi. Sasa ndo baba anajaribu kulazimisha hijab katika maisha ya mtoto, basi haiwezekani. Na ukijaribu kulazimisha, mara nyingi inatokea hawa watoto wanafanya mambo ya ajabu sana. Mti ukunje ungali mdogo. Si wewe leo mtoto mdogo miaka 7 miaka 8, mtoto wa kike huyu unampaka rangi ya mdomo, unamsuka rasta, mtoto wa kike anasukwa rasta, mtoto wa kiume ananyolewa nywele kama jogoo, anapaka rangi ya makucha, anapaka rangi ya mdomo. Huyu